Kwa maana hakuna kinazidia Mungu. Nasema asante kwa watu yote, nasema asante kwa ofisi yote ya wazalendo. Courage sana na Mungu awabariki sana. Karibu kwa dada, ba mama na bakadandari yote. Ndiyo, sisi yote ni njia, ifo kujikazakaza, hakuna gisi. Ujikaze usijikaze, sisi yote ni njia. Yesu ndo mfano. Na kwene yeye alipita Yesu, sisi yote ni pale. Ukuwe na machafu, uwe mrefu, mfupi, tumbu, ni ile njia tu. Amena. Mbo sawa, message niko nayo. Napenda kwanza kushukuru mkutano ilikuwa hapa depo wakati ya kilio na familia yote na warafiki yote kwa kimya yene ilipita hapa. Courage sana na muendelee kuwa hivi kubilio kimya kuwa naonekana hivi ni mzuri. Juu mahali watu kwa wanashinda kuistahili kuwa fujo. Message nyingine iko kuhusu wazalendo wote. Wala sisi wazalendo wote kuna message tulipata kwa saa hizi kutokea kubakubwa. Wakusikia asikie na asiposikia hakuna shida. Mbo wakubwa wetu wa Sud Kivu wene biko kule kungazi ya juu walipiga simu huku, walisema nipane hii message wazi, na hii ni mkutano kubwa, napasha sema hapa, siwezi chunga tena tuitane, hapana. Kuko bakubwa ya wazalendo biko wene kujijua, kuko wakubwa, hata shetani na Mungu anajua vile viongozi, na kuko wengine wa projet bene biko batoto kule nyuma, na balisemaka bunyama budogo ndo bunakuwa na makelele muparki. Nyama kabambi umparke kalaki na fui, lakini bule budogo bule hapana, bunasumbua. Sasa message yako kubala ba viongozi bakuu kule juu banasema hivi, tusipatishe rahisi Fatshi Béton haya. Hiyo message nasema kwa maana Fatshi Béton alisema wazi, bila wazalendo ana bengine batoto. Wazalendo ndo roho yake, na wazalendo mutoshe mafikiri wala mawazo ya kusema kama taenia batupa, mutoshe ile mkichu, na pasiwe mtu akubadanganya. Oh, raisi anasema wazalendo hivi na batupa. Hapana, mfanye kazi yenyu na roho hii moya iko pamoja na nyinyi. Neno ya kufuatisha pale na Luvumbu alifika iko Kibambala Mwami Wanjuki. Mwami Wambasi atalia, Mwami wa Siafu haiko, Mwami wa Nyuki ndio iko hapa. Sasa ndo anasema hivi, wa viongozi waikale chini. Na Luvumbu alisema kuhusu masasi, kwa maana ile masasi akishaendelea sana wanasema ni wazalendo, mbwambwa akishaibiwa ni wazalendo. Sasa na FARDC kuko ba frappere please please kwa jina la Yesu Kristo mwana Nazareti banaiba, lakini wanasema ni banani? Ni wazalendo. Sasa ifale tujikerebeshe sasa, kila kiongozi atie jeshi wake chini, mambo ya masase ikuishi, mambo ya kugusa ikuishi, tusipatishe vie yetu haya. Asante, Mungu atubariki, tukamate elimu.
Kwa niaba ya wazalendo wote tunatoa mkono wa shukrani kwa population yote ya Uvira ambao walifika kutuunga mkono wakati walisikia ya kwamba tumempoteza mama shujaa ambaye alitushughulikia sana sana, maana alifanya mambo mengi. Wakati tukingali ndani ya pori alitushughulikia sana, ambalo hatuwezi kusema.
Tutaendelea tu kumulilia daima kwa sababu alionekana mama shujaa sana. Cha pili ni kusema kwamba kiongozi General Makanaki naye vile vile tunamwambia ajipe moyo kwa sababu ni mwanajeshi, anaelewa kuwa tunapitia kwenye majanga kama haya. Pia tunampa pole pamoja na jamaa. Tutasema maneno mawili tu, hatutakuwa warefu. Tutasema ya kwamba sisi wazalendo tuwe kwa umoja na tupendane zaidi, na tusipopendana hatutafika sehemu yoyote, lakini tukipendana kila kitu kitakuwa vizuri sana. Na kwa wale wazalendo ambao wanapiga piga masasi, tunawapa tahadhari na onyo la mwisho ya kwamba yule tena atakamatiwa akipiga masasi bila shida yoyote na bila kujulisha uongozi, atakamatiwa na atawekwa mbaroni. Kwa hiyo makamanda wote wako hapa, majenero wote wako hapa. Nafikiri kila jenero ataenda kumwambia kiongozi wake wa chini ya kwamba mji wa Uvira hauruhusiwi kulia tena risasi, na isisemekane ya kwamba ni wazalendo, labda isemekane ya kwamba ni jeshi la FARDC au askari polisi. Hiyo ni tahadhari ya mwisho tunaambia wazalendo wote ambao wanapatikana Uvira ya kwamba inakatazwa kupiga risasi na hujamuona adui. Asante. La pili ni kusema kwamba mmejua ya kwamba tayari Minembwe tumeigomboa na adui amezagaazagaa kwenye milima huko juu. Unaweza kuwa ukitembea huko na ukiona adui, ni lazima utujulishe wazalendo pamoja na jeshi letu la FARDC, kwa sababu tunatumika nao bega kwa bega na ili kuangalia jinsi ya kukabilia ule adui. Ukiona tu mtu mwenye iko suspect, ni lazima upane consigne, uite mzalendo, uite jeshi letu la FARDC. Hata ukiona askari polisi vile vile unawaita, unawajulisha ya kwamba nimeona mtu mwenye iko suspect, ili tumfikirie na tumkamate na tumuweke mbaroni. Ni kwa hayo machache ambayo tulikuwa nayo na tunawashukuru. Asante.